Na muungwana mwingine anaitwa Kipchumba Murkomen.
Haya, watu wa Nyandarua mjambo. Bwana asifiwe. Tusalimiane namna hiyo watu wa Nyandarua. Asante sana. Niko na mambo mawili matatu. Ya kwanza ni kuwashukuru sana watu wa Nyandarua kwa sababu tukikuwa Nairobi, tukiwa sehemu zote za Kenya, Nyandarua inajulikana kwamba ni ngome ya Hustler Nation na inajulikana kwamba ni watu ambao wanaamini kwa kazi ni kazi. Nambari ya pili, sisi tumeshikana pamoja kusema tuna support Hustler Nation, naibu wa rais na UDA kwa sababu moja ya kwamba hali ya uchumi ya Kenya sasa iko mbaya. Tunajua vale bei ya fertilizer ilitoka kutoka 3,000 sasa iko 6,500. Bei ya bidhaa za maisha mwananchi wa kawaida iko juu. Mzee wa kitendawili amesema akishika usukani ataendelea kufuata nyayo zenye ya maendeleo ya saa hii. Sisi tumesema tutabadilisha uchumi kutoka chini kwenda juu. Mnataka bei ya fertilizer ishuke ama ibaki namna hiyo? Tunataka bei ya fertilizer itoke 6500 ikuje mpaka bei ya 1800 vile ilikuwa wakati William Ruto alikuwa waziri wa agriculture. We want the bei ya fertilizer ishukishwe chini. Ya mwisho nataka kusema namna hii. Mimi sijui ni nini ilifanyika Sagana, kwa sababu ile lugha ilitumiwa sikuelewa, lakini nilisoma kwa magazeti. Magazeti pengine wanadanganya ati rais alipigia kelele watu wa kanisa, ati yeye akasema watu wa kanisa wataenda jehanamu. Lakini mimi nikiwa na rais wakati bado Jubilee ilikuwa mzuri na tunakaa pamoja, alikuwa ananituma maharambee ya makanisa huko Kiambu, huko Meru, huko Elgeyo Marakwet, na alikuwa ananipatia pesa ya kwenda kupeana. Shida hii ya kanisa imetokea wakati tu huyu rais wetu amekutana na mtu ya kitendawili, na huyo mtu atoi sadaka kwa kanisa. Sasa ameenda kusumbua rais, mpaka siku hizi rais anakaa mtu atoangi sadaka. Nyinyi mnakubaliana mambo kama hayo? Sisi ni watu wa Wakristo, watu wa Mungu. Sisi tunataka mwambie rais ya kwamba please, heshimu mimi kama kijana ya Reverend, heshimu mambo ya kanisa. Hawa walituombea wakati tulikuwa na ICC, walituambia wakati tulikuwa na Al-Shabaab kwa inji. Hawa ndio watu tunawakimbilia tukiwa na shida. Mheshimiwa Rais, wachana mambo ya kitendawili, rudia ile upendo yako ya zamani ya kanisa, kwa sababu hata wakati unaenda retire unahitaji baraka ya Mwenyezi Mungu. Ni ukweli ama sio ukweli? Asanteni sana na Mungu awabariki.